Serikali inakusudia kupandisha madaraja na vyeo vya watumishi 92,619 wa kada mbalimbali kabla ya mwaka wa fedha 2021/2022 kuisha, na kwamba tayari watumishi wengine 190,781 wameshapandishwa madaraja na vyeo. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama, wakati akiwasilisha makadirio na mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Pamoja na hayo, Waziri Mhagama amesema serikali itawabadilisha kada na vyeo watumishi 25,412 kabla ya mwezi Juni mwaka huu, na tayari watumishi 19,386 wameshabadilishwa kada na wengine 6,026 watabadilishwa.
Serikali imepandisha madaraja na vyeo watumishi 190,781 wenye sifa stahiki, lakini vile vile serikali imeshatoa kibali kingine kabla ya mwaka wa fedha 2021/2022 haujaisha, itapandisha vyeo na madaraja watumishi wengine 92,619. Serikali pia imeweza kuwabadilisha kada na vyeo watumishi 19,386, lakini kabla ya mwaka wa fedha wa 2021/2022 haujaisha, itawabadilisha kada na vyeo watumishi wengine 6,026 na kufanya jumla ya watumishi 25,412.
Katika hatua nyingine, Waziri Mhagama amesema tayari serikali imekwisha tangaza ajira nyingine za utumishi wa umma, lakini watumishi wote watakaopata ajira serikalini watalazimika kupata mafunzo ya awali, yaani induction course, katika chuo cha utumishi wa umma kuanzia mwaka wa fedha 2022/2023. Sanjari na hayo, Mhagama amesema malimbikizo ya madeni ya watumishi wa umma yameshalipwa.
Imetoa kibali cha ajira za watumishi 44,096 ambapo ajira mpya ambazo zimekwisha kutolewa mpaka sasa ni 11,492 na serikali imekwisha kutangaza ajira nyingine 32,604 ambazo utaratibu wa ajira umeanza na utakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha 2021/2022, na ninasema ni mwezi Juni mwaka huu. Kipaumbele kwa nafasi hizo kimewekwa kwenye elimu, afya pamoja na sekta nyingine muhimu. Serikali imeshalipa madeni na malimbikizo ya mishahara ya watumishi 65,394.
Hata hivyo, pamoja na wasilisho hilo lilionekana kutoa matumaini kwa watumishi wa umma, bado wabunge wameweka wasiwasi wao kwa serikali iwapo watatekeleza ahadi hiyo, kwani bado kuna ombwe la watumishi katika taasisi mbalimbali, huku wengine wakikosa kulipwa malimbikizo yao.
Mheshimiwa Waziri amezungumzia kulipa bilioni 91 ya malimbikizo ya madeni ya watumishi wa mishahara 65,000, malimbikizo ya madeni ya mishahara kwa watumishi 65,000, bilioni 91. Ukisoma ripoti ya CAG, yani hii mpya latest ya Machi 2022, watumishi wanawadai bilioni 430 malimbikizo ya muda mrefu, na si mishahara peke yake. Kuna malimbikizo ya mishahara ya watumishi wapya, kuna malimbikizo ya watu waliopandishwa madaraja na posho za watumishi. Lakini hapa mmelipa bilioni 91 peke yake, bado mnadaiwa bilioni 399. Mnazilipa lini?
Ni wazi kwa saizi ya uchumi wetu, ni wazi kabisa kwa saizi ya uchumi wetu haitawezekana kuaddress tatizo hilo kwa kutoa tu vibali. Na ukisoma taarifa za mawizara mbalimbali wanaeleza changamoto ya ajira, solution yake nini? Tumeomba kibali utumishi. Yaani ndio solution inaishia hapo. Sasa nataka kutoa mapendekezo nikiamini kwamba kwa kweli hata ingekuwa ni serikali ya Marekani kwamba inaweza kaajiri watumishi hawa tukaziba igafu, haitawezekana. We need to think of alternative ways. Na Mheshimiwa Waziri utusaidie mje na mikakati mipya namna kutatua tatizo hili.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.